بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Bado tunaendelea na mlango unaozungumzia as-salatu ala al-janaza, sala ya maiti. Katika majlisi iliyopita tukiwa tunaendelea kutaja orodha ya wale ambao ni sheria kuwasalia, tuliishia kwenye mtu wa saba, haithu qala al-muallif rahimahullah: man mata fi baladin laysa fiha man yusalli alayhi salata al-hadira au salata al-hadir fahadha yusalli alayhi ta'ifatun min almuslimina salat alghaib, yule ambaye amekufa katika mji ambao hajapata kumswalia katika mji huo ataswaliwa salat alghaib. Kwa hiyo majlisi nzima tukaizungumzia salat alghaib na ni nani ambaye anaswaliwa salat alghaib na ni ipi kauli yenye nguvu katika kauli za wanachuoni kwenye masala haya. Tukiwa bado tuko kwenye mlango wa swala ya maiti, leo tunaanza masala ya 60. Qala rahimahullah: wa tahrumu as-salatu wal-istighfar wat-tarahhum ala al-kuffari wal-munafiqin. Ni haramu kuwaombea dua, kuwaombea maghfira, kuwaombea rahma, pamoja na kuwasalia makafiri na wanafiq. Na mnafiki anayekusudiwa hapa huwa almunafiqu an-nifaq al-akbar, ni yule mnafiq ambaye unafiki wake ni mkubwa, yule ambaye anadhihirisha Uislamu na anaficha ukafiri. Huyu hasaliwi wala haombewi maghfira wala haombewi rahma, sawa na kafiri mwingine aliyewazi. Liqauli llahi tabaraka wa taala, kwa maneno ya Allah tukufu aliyetukuka alipomwambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam pamoja na Waislam, wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun, usimsalie yoyote miongoni mwao atakayefariki milele, usiwasalie watu aina hii, wala usisimame kaburini kwake labda kumwombea. Hakika wao wamemkufuru Allah na mtumewe, wakafa ile hali ni mafasik. Aya hii ni tangazo la wazi ambalo ndani yake Allah anamuharamishia mtume kumswalia mnafiq, sawa na kuwaharamishia wafuasi wa mtume alayhi salatu wassalam kuwasalia wanafiq. Qala wa sababu nuzuli alaya, na ili tuelewe vizuri sababu ya kuteremka aya hii, ma rawa Abdullah ibn Umar wa abuhu wasiyaqu lahu qal, ni hadithi iliyopokelewa na Abdullah ibn Umar pamoja na baba yake Umar ibn al-Khattab. Anasema Umar ibn al-Khattab, lamma mata Abdullah ibn Ubay ibn Salul, alipofariki Abdullah ibn Ubay ibn Salul, na sote tunamjua Ibn Salul hadha alikuwa ndio kichwa cha wanafiki. Qala du'iya lahu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam liyusalli alayhi, Bwana Mtume aliitwa ili amsalie. Falamma qama Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wathabtu ilayhi, anasema Umar ibn al-Khattab, aliposimama Bwana Mtume alayhi salatu wasalam tayari kwa ajili ya kumswalia, wathabtu alayhi, nilimrukia, hatta qumtu fi sadrihi, mpaka nikasimama mbele yake. Fa akhadhtu bithawbihi, nikamshikilia kwa nguo zake. Anayefanya haya ni Umar ibn al-Khattab, anamzuia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Faqultu, nikasema, ya Rasul Allah, ewe Mtume wa Allah, atusalli alayhi au atusalli ala aduwi llahi ibn Ubay ibn Salul, hivi kweli unataka kumswalia huyu adui wa Allah Ambaye ni Ibn Salul. Waqad qala yawma kadha kadha wa kadha, na ile hali unakumbuka siku fulani aliwahi kusema maneno fulani. Qala a'dud alayhi qawlahu, nikawa namuhisabia yale maneno aliyoyasema ambayo yanamtoa katika Uislamu. Na taban Umar ibn al-Khattab alimhukumu Ibn Salul kwamba ni mnafiq kwa yale aliyokuwa anamsikia anayasema na dhahiri ya tasarufu yake. Kisha akamwambia, anaendelea kumwambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, alaysa qad nahaka Allah an tusalli ala almunafiqin, hivi Allah haja kukataza kuwasalia wanafiq pale aliposema istaghfir lahum au la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marra falan yaghfir Allahu lahum, waombee maghfira ama usiwaombee, lakini tambua ukiwaombea hata mara 70 Allah hawasamehi. Qala fatabassama Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bwana Mtume akatabassam. Yani Umar ibn al-Khattab anampa vipande Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Sijui alipata wapi huu ujasiri, mpaka mwenyewe tutakuja kuona mwishoni anashangaa, yani huu ujasiri wa kumzuia Mtume niliupata wapi? Fatabassama Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume akatabassam. Hii inasaidia wewe au kelele tu? Kwa bora tutumie ya kawaida. Fatabassama Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam waqal, Bwana Mtume akatabassam kisha akasema akhir anni ya Umar, hebu kaa kando Umar, nipishe. Qala falamma akthartu alayhi, nilipokuwa na kariri hili jambo kwake, qala, Bwana Mtume akanambia inni khuyirtu fakhtartu, mimi nimekhiarishwa nikachagua katika vile nilivyokhiarishwa, na khiari hiyo nimepewa kwenye maneno ya Allah. Qad qila li, nimeambiwa hivi, istaghfir lahum au la tastaghfir lahum, waombee ama usiwaombee, nimepewa khiari. Lakini in tastaghfir lahum 70 marra falan yaghfir Allahu lahum, hata ukiwaombea mara 70 Allah hatawasamehe. Kwa hiyo nimepewa khiari niwaombee au nisiwaombee. Law a'lamu anni in zidtu ala 70 ghufira lahu lazidtu alaiha, lau ningekuwa najua kwamba lau nitazidisha kumwombea zaidi ya mara 70 engesamehewa, basi ningezidisha. Yani inawezekana msamaha wangu hau make sense, lakini madamu nimepewa hiyo khiari namuombea. Yani kumwombea kwangu msamaha inawezekana sio muhimu, lakini madamu nimeruhusiwa ima nifanye au niache, basi mimi nafanya. Na lau ningekuwa naruhusiwa kwamba nikimwombea msamaha zaidi ya mara 70 atasamehewa, basi ningefika mara hizo. Qal, akasema Umar ibn al-Khattab, innahu munafiq, akaeka wazi kabisa, innahu munafiq, hakika huyu ni mnafiq. Umar anamwambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, Abdullah ibn Ubay ibn Salul ni mnafiq. Anasema Al-Hafidh ibn Hajar rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu Fathul Bari, sherehe ya Sahih al-Bukhari, inma jazama Umaru annahu munafiqun jaryan ala ma yattali'u min ahwalihi. Umar alikata shauri kwamba huyu ni mnafiq kwa vile alivyokuwa anamuona kama tulivyoeleza. Wa inma lam ya'khudh an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam biqawlihi, lakini bwana mtume hakuchukua kauli ya Umar. Wasalla au wasallia, na akaswaliwa. Ay wasalla alayhi ijra'an lahu ala dhahiri hukmi alislam, lakini bwana mtume alimswalia kwa kuhukumu kwa ile dhahiri aliyoionyesha Ibn Salul. Alionyesha kwamba yeye ni Muislamu eh? Kwa hiyo bwana mtume akataka kumswalia kwa dhahiri yake. Qala walima fihi min ikrami waladihi alladhi tahaqqaqat salahiyatuhu wa Maslahatu listilafi liqaumihi wa daf'i almafsada. Lakini pia Bwana Mtume aliamua kumswalia kwa kumfariji mwanawe ambaye anaitwa Abdullahi, mtoto wa Ibn Salul anaitwa Abdullahi, ambaye alikuwa ni Muislamu katika masahaba, Abdullahi ibn Abdillahi ibn Ubay ibn Salul. Kwa hiyo Bwana Mtume alitaka kumswalia Ibn Salul kwa kumfariji mwanawe ambaye ni katika masahaba, lakini vile vile kwa kuangalia maslahi mapana ya wale walio nje ya Uislamu, wakimtazama Ibn Salul kama vile Muislam kwa kutangaza kwake Uislamu. Kwa hiyo Bwana Mtume akaangalia yote hayo akaona amswalie. Qala wa kana an-nabiyyu awwal al-amri yasbiru ala adha al-mushrikin wa ya'fu wa yasfah. Na mwanzo Bwana Mtume alikuwa anavumilia kero za washirikina, anasamehe. Thumma umira biqitali al-mushrikin, lakini baadaye aliamrishwa awapige vita washirikina. Alhasil, Alhafidh Ibn Hajar alayhi rahmatullahi ta'ala anatueleza kwamba kwa nini Bwana Mtume alitaka kumswalia na kwa nini Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu alikuwa anagoma Ibn Salul kuswaliwa. Qala innahu munafiq, akasema Umar ibn al-Khattab huyu ni mnafiq. Qala fasalla alayhi Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bwana Mtume akakata shauri akamswalia. Wasallaina ma'ahu, na sisi tukaswali pamoja na Mtume kumswalia Ibn Salul. Madamu Mtume ni imamu ameamua kumswalia, nasi maamuma tukawa nyuma yake. Qala wa masha sallallahu alayhi wa alihi wasallam ma'ahu faqama ala qabrihi hatta furigha minhu thumma insaraf. Kisha Bwana Mtume akasindikiza maiti mpaka makaburini, amezikwa, watu wamemaliza kuzika, Mtume akaondoka. Falam yamkuth illa yasiran hatta nazalat alayatan min baraa. Hajakaa kipindi kirefu zikateremshwa aya mbili katika suratu Baraa. Miongoni mwa hizo ni hii aya tuliyoisoma hapa, wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun. Kwa hiyo likashuka katazo kwamba hawa usiwaswalie tena, wala usende kwenye makaburi yao wakati wanazikwa ukajumuika huko. Kwa nini? Kwa sababu hawa ni makafiri. Qal, anasema Umar ibn al-Khattab, fama salla Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ba'da ala munafiqin wala qama ala qabrihi hatta qabadahu Allah. Baada ya hapo Bwana Mtume hajamswalia mnafiq wala hakuwa anahudhuria kwenye mazishi ya wanafiq mpaka makaburini, mpaka Allah alipomchukua, aliacha kabisa. Qal, anasema Umar ibn al-Khattab, fa'ajibtu min jur'ati au fa'ajibtu ba'du min jur'ati ala Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yawma idhin. Baadaye nikawa najishangaa juu ya ujasiri niliokuwa nao kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku hiyo. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Tayib, hii ni miongoni mwa sehemu nyingi ambazo Umar ibn al-Khattab alishauri kumshauri Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kisha zikateremka aya kuunga mkono ushauri wa Umar ibn al-Khattab. Hii ni moja katika sehemu kadhaa ambazo Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu alimshauri Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kisha ikateremka Qur'an au aya katika Qur'an kuunga mkono ushauri wa Umar ibn al-Khattab. Ashahid min al-qissa ni kuelezewa sababu ambayo imepelekea aya hii ya kukataza kuwasalia wanafiq pamoja na makafiri kwa ujumla kuswaliwa. Qala wa anil Musayyib ibn Hazn radiyallahu anhu qal, hadithi nyingine ambayo inaeleza uharamu wa kumswalia, kumwombea maghfira, rahma kafiri au mnafiq. Hadithi inasimuliwa na Musayyib ibn Hazn radiyallahu anhu amesema, lamma hadarat Aba Talib alwafatu, Abu Talib ammi yake Mtume alayhi salatu wassalam alipojiwa na kifo, jaahu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana Mtume alimwendea, ndiyo yuko kwenye kitanda cha mauti Abu Talib.
Fawajada indahu Aba Jahlin, akamkuta pale Abu Jahli yupo, wa Abdullah ibn Abi Umayya ibn al-Mughira, na yupo Abdullah ibn Abi Umayya. Hawa ni katika vigogo vya kafiri. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana mtume akasema kumwambia ammi yake, ya am, ewe ammi yangu, inni a'dhamu nnasi alayya au innaka a'dhamu nnasi alayya haqqa, katika watu wenye haki kubwa juu yangu ni wewe. Wa ahsanuhum indi yadan, na katika watu wenye ihsani kwangu mimi ni pamoja na wewe. Yani wewe haki yako juu yangu ni kubwa, ni ammi yangu, umenifanyia kheri nyingi, umenitetea, umenihami kadiri ya uwezo wako. Qala wala anta a'dhamu alayya haqqan min walidi, bali wewe una haki kubwa kwangu mimi kuliko mzazi wangu. Ikiwa hivyo ndivyo, faqul la ilaha illa Allah, na kuomba ammi useme la ilaha illa Allah, tamka shahada. Kalimatan ashhadu laka biha inda Allah, ukisema neno hili nitakutolea ushahidi mbele ya Allah, nitakutetea. Kheri zako ni nyingi kwangu, lakini bila la ilaha illa Allah huwezi kuambulia chochote yaum alqiyama. Faqala Abu Jahl wa Abdullah ibn Abi Umayya, kina Abu Jahl na kina Ibn Abi Umayya nao wakaanza kufikisha da'wa yao. Ya Aba Talib, Abu Talib we atarghabu an millati Abdul Muttalib, hivi kweli kwa maneno ya huyu mwanao unataka kuiacha mila ulioishi nayo mpaka ukazeeka, mila ya Abdul Muttalib? Kwa hiyo huku kuna da'watu Rahman na huku kuna da'watu Shaitan. Qala falam yazal Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya'riduha alayhi. Qala wa yu'idani lahu tilka almaqala. Bwana Mtume hakuacha kukariri kumwambia ewe ammi, sema la ilaha illa Allah. Na hawa wawili kina Abu Jahal na mwenzake Abdullah, na wao wanarudia maneno yao, atarghabu an millati Abdul Muttalib. Kwa hiyo anavutwa huku na huku, hatta qala Abu Talib akhira ma kallamahum, lakini mwisho Abu Talib maneno aliyoyatamka alisema huwa ala millati Abdul Muttalib, kwamba yeye yuko katika mila ile ile aliyokuwa nayo ya Abdul Muttalib. Kaukataa Uislamu. Qala wa aba an yaqula la ilaha illa Allah, akakataa kusema la ilaha illa Allah. Qal, lakini akasema kujitetea kwenye maneno yake hayo kwamba yuko katika mila ya Abdul Muttalib, akasema laula an tuayyirani quraishun yaquluna inma hamalahu ala dhalika aljaza'u la aqrartu biha aynak. Anasema kama sikuchelea aibu za Makuraishi watakazontia kwa kusema kwamba huoga tu ule ametamka shahada, ningetamka ili mwanangu upate utulivu, lakini nikitamka wazee huku nyuma watakuja kunisema vibaya, wacha mimi nife kijasiri kwamba ana ala millati Abdul Muttalib, najua mwanangu uko kwenye haki, lakini nikitamka la ilaha illa Allah watu watakuja kunisema vibaya kwamba mzee kaishi vizuri kaja kuharibikia kwenye kitanda cha mauti. Maki watasema kaharibika. Ndivyo watu wa shari walivyo, wakimuona mwenzao ambaye katoka kwenye shari karudi kwenye kheri, wanasema kaharibika bwana, amekuwa mbaya sana. Wakati wao ndio wabovu, wao ndio walioharibika, lakini ili waonekane wako sawa, watu wa kheri kwao ndio watu wabaya. Wa idha qila lahum aminu kama amana an-nasu qalu wa nu'minu kama amana sufaha. Sasa kati ya masahaba na hawa wajinga sufaha ni kina nani? Ni wao, lakini ili mradi tu ukitaka kumuua mbwa mpe jina baya. Sayaqulu sufahau minan nasi, ni wao wao waliosema masahaba kwamba ndio as-sufaha. Mwangalie hata Firaun alayhi la'natullahi ta'ala, wakati Musa amekuja na da'watul haq, anawalingania watu katika tauhid, katika kumwabudu Allah peke yake, kutoka kwenye kuwaabudu wanadamu. Aliwatangazia watu wake Firaun, Dharuni aqtul Musa waliyad'u rabbah. Kwa nini? Inni akhafu an yubaddila dinakum au an yudhhira fil ardi alfasad. Yeye ni ushenzi wote wa Firaun, eti leo anawahurumia watu wake kwamba jamani, niwacheni nimshughulikie Musa kwa sababu nikimwacha atakuja kutuletea uharibifu katika ardhi. Musa leo ndio muharibifu. Yeye ni Firaun amekuwa na huruma mpaka anaogopea kwamba Musa ataleta uharibifu. Wa hakadha ahlu shar, watu wa shari wako hivyo siku zote, wanataka kuonekana wao wazuri, wanapokuja wazuri ndio wanawapa majina mabaya, kama hili jina la ugaidi wamepewa Waislamu. Kwa nini? Kwa sababu lengo la Waislamu ni zuri. Sasa huyu ambaye lengo lake ni kuharibu, ili asimpe nafasi huyu anayekuja kutengeneza, anampa majina mabaya. Leo inawezekana kitu kinachofanana anapofanya Muislamu na asiyekuwa Muislamu vikawa na tafsiri mbili tofauti na kitu ni kimoja. Inawezekana kuna story moja ilikuwa inaendelea, sijui mtu aliua mbwa, zikatoka taarifa kwamba mbwa afanyiwa vitendo vya kigaidi, ikaonekana kumbe aliua mbwa sio Muislamu. Taarifa ikabadilishwa kwamba shujaa amuokoa mtoto kwa kumuua mbwa. Muuaji ndio huyo huyo. Alipokuwa hajajulikana watu wakahisi ni Muislamu, akaonekana haki za wanyama sijui kitu gani zimekeukwa, kwa hiyo mbwa akauawa kigaidi. Ala, kumbe aliua sio Muislamu eh? Ilikuwaje? Mbwa alikuwa anataka kumshambulia mtoto, shujaa amuokoa mtoto kwa kumuua mbwa. Wa hakadha. Kwa hiyo Abu Talib, turudi hapa kwa Abu Talib, aliogopa kuingia katika Uislamu kwa kuchelea kwamba watu watamsema. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ama wallahi la astaghfiranna laka ma lam unha anka, wallahi mimi nitaendelea kukuombea maghfira madamu tu sijakatazwa kukuombea. Yani ametamka kwamba atabaki katika ushirikina na amekufa katika ushirikina. Bwana Mtume akasema liwalo na liwe, sijakatazwa kumwombea dua mshirikina, nitakuombea. Fa akhadha almuslimuna yastaghfiruna limautahum alladhina matu wa hum mushrikun, basi ikawa Waislamu wanawaombea ndugu zao waliokufa katika shirki hapo nyuma. Faanzala Allahu azza wa jalla, Allah akateremsha maneno haya, ma kana linnabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Haifai kwa mtume, haifai kwa wale waliomwamini Allah azza wa jalla kuwaombea maghfira washirikina, hata kama ni watu wao wa karibu, baada ya kuwabainikia kwamba hao watu wao ni katika watu wa motoni, kwa kuwa wamekufa wakiwa washirikina, na hatuna shaka kwamba mshirikina fi nar. Waman shakka fi kufri alkafir fahuwa kafir, atakayekuwa na mashaka juu ya ukafiri wa kafiri naye ni kafiri barabara. Atakayekuwa na shaka juu ya ukafiri wa kafiri naye pia ni kafiri. Yani kafiri ambaye ukafiri wake uko wazi, hutakiwi kuupinga wewe. Ukitia shaka juu ya ukafiri wa kafiri ambaye ukafiri wake umebainika, wewe utakuwa ni kafiri. Kwa hiyo hapa Allah azza wa jalla anamkataza mtume pamoja na kuwakataza waumini kwa ujumla wasiwaombee dua washirikina. Qala wa anzala Allahu fi Abi Talib faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na Allah akateremsha aya nyingine ambayo inamhusu Abu Talib. Aya ikasomwa na mtume, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin, hakika wewe Muhammad huwezi kumuongoza umtakaye, au tuseme kumuongoa umtakaye, walakinna Allah yahdi man yasha, lakini Allah humuongoza amtakaye, wa huwa a'lamu bil muhtadin, naye ndiye anayewajua hao wenye kuongoka baada ya kuongozwa. Kwa hiyo huu ni ushahidi mwingine kwamba ni haramu kumwombea dua kafiri, mshirikina yoyote aliyekufa nje ya aqida sahihi ya Kiislamu, hata kama ni mtu wako wa karibu.
Wa an Ali radhiyallahu anhu qala, dalili nyingine inasimuliwa na Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu amesema, sami'tu rajulan yastaghfiru li abawayhi wa huma mushrikan, nilimsikia mtu mmoja anawaombea maghfira wazazi wake wawili, nao walikufa wakiwa washirikina. Faqultu, nikamwambia, tastaghfiru li abawaika wa huma mushrikan, hivi unawaombea maghfira wazazi wako na unajua walikufa wakiwa washirikina? Faqala laysa qad istaghfara Ibrahimu li abihi wa huwa mushrikun, unanikataza mimi kwani hujui kwamba hata Ibrahim alayhi salatu wassalam alimwombea maghfira baba yake na ile hali alikufa akiwa mshirikina. Baba yake Ibrahim ni nani? Azar. Alikuwa kinara wa washirikina, sio mshirikina tu. Kana yasna'u al-asnam, alikuwa anatengeneza masanamu. Na Ibrahim alayhi salatu wassalam amemlingania sana, lakini baba alikuwa mkali. Allah amebainisha sehemu katika da'wa ya Ibrahim kumlingania baba yake katika suratu Maryam, ya abati ya abati ya abati, baba yangu usiabudu masanamu, baba yangu fanya hivi, baba yangu fanya vile. Mwisho wa siku baba akawa mkali, akaambia niondokee hapa, wahjurni malia. Basi Ibrahim akawa sema isiwe tabu, mimi nitakuombea maghfira. Kwa hiyo huyu bwana anakatazwa na Ali ibn Abi Talib, usiwaombee wazazi wako walikuwa washirikina. Anasema hata Ibrahimu alimwombea mzazi wake na alikuwa mshirikina. Sasa kosa langu mimi liko wapi? Qala fadhakartu dhalika linnabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nikaenda nikamweleza Mtume. Na masahaba walikuwa wanapotajiwa dalili basi wanakuwa wapole. Kweli Ibrahimu alimwombea baba yake. Fanazalat, zikashuka aya hizi kubainisha hukumu na kueleza kwa nini Ibrahimu alikuwa anafanya hivyo. Ma kana lilnabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Hii tumeifasiri. Wama kana istighfaru Ibrahima liabihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyah. Istighfari ambayo Ibrahimu alikuwa anamwombea babie ilikuwa ni ahadi aliyoiahidi hiyo. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi, ilipombainikia kwamba babie ni adui wa Allah, tabarraa minhu, alijitenga naye. Inna Ibrahima la awwahun halim. Tusonge hapo mbele kidogo tuelewe zaidi hichi kilichotajwa kuhusiana na dua ya Ibrahim. Qultu, anasema Sheikh, anasema hivi: وهذا الاستغفار إنما هو ما حكاه الله تعالى في أواخر سورة إبراهيم عنه. Istighfari hii ni ile ambayo Allah ameieleza mwisho mwa suratu Ibrahim. Tukirudi hapa nyuma kuna neno awah, inna Ibrahima la awahun halim. Awah, awah maana yake ni mtu mwenye moyo raqiq, yani raqiqul qalb, mtu mwenye kurudi kwa Allah azza wa jalla, mwenye kumuomba sana Allah azza wa jalla, ndio anaitwa awah. Halim, pole, mwenye busara. Na hii awah baadhi ya watu wameitumia sivyo, wakatoa zile dhikiri zao za vikozi hu, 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 hu. Wakasema hata Ibrahimu alikuwa anafanya hivyo kwa sababu Allah amemsifia kuwa ni awah. Kwa maana gani alikuwa anasema ho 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 ho, ndio awah? Awah haina maana hiyo. Awah maana yake sio hiyo, mwingi wa dua, mlaini wa moyo, mwingi wa kurudi kwa Allah azza wa jalla. قلت وهذا الاستغفار إنما هو ما حكاه الله تعالى في أواخر سورة إبراهيم عنه. Istighfari ambayo Ibrahim alikuwa anamwombea babie ni ile ambayo Allah ameieleza mwishoni mwishoni mwa suratu Ibrahim katika dua alizokuwa anaomba Ibrahim, rabbana ighfir li wa liwalidayya walilmu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbana ighfir li wa liwalidayya walilmu'minina yawma yaqumul hisab. Lakini wakati gani alikuwa anaomba dua hii? Waqad dhakara almufassirun anna hadha ad-du'a minhu kana ba'da wafati abihi wa ba'da hijratihi ila Makkah.
Wanaeleza wafasiri wa Qur'an kwamba dua hii Ibrahimu alikuwa anaiomba baada ya baba yake kufa na baada ya kuhamia Makka, kay yashhada bidhalika siyaqul ayat allati waradat fi akhiriha al-aya al-madhkura, ili iendane na mtiririko wa aya, kwa sababu aya zinazungumzia hijra ya Ibrahim baada ya kuhamia Makka. Wa ala hadha, na kwa maana hii, au ala dhalika, fayanbaghi an yakuna at-tabyin al-madhkur fi ayati al-istighfar inma kana ba'da wafati abihi aidan wa kana dhalika bi'ilami Allah ta'ala iyyah. Lakini vile vile inatakiwa tubainishe kwamba kujuzwa na Allah kulikopelekea Ibrahim kuacha kumwombea dua baba yake pia ni baada ya baba yake kufa. وقد أخرج ابن أبي حاتم بسند صحيح كما قال السيوطي في الفتاوى عن ابن عباس قال، na kama alivyopokea Abu Hatim kwa sanadi sahihi kama alivyosema al-Imam Suyuti kwenye fatawa, an Ibn Abbas qal, kutoka kwa Ibn Abbas radiyallahu anhuma amesema, ma zala Ibrahim yastaghfiru li abi hatta mat. Ibrahim aliendelea kumwombea maghfira baba yake mpaka alipofariki. Falamma mata, alipofariki, tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi, ilimbainikia Ibrahim kwamba baba yake Azar ni adui wa Allah. Falam yastaghfir lahu, hakumuombea tena. Yani ilimbainikiaje? Baada ya kubaini kwamba baba yake ameshakufa, na inawezekana amekufa akiwa mbali naye kwa sababu alimtimua, akamwambia nitaendelea kukuombea maghfira. Qala salamun alayka saastaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya wa a'tazilukum wama tad'una min dunillah. Kwa hiyo babake Ibrahim kapita hivi na Ibrahim kapita hivi, akawa anaendelea kumwombea maghfira, asa labda ataslimu au mfano wake. Lakini ilipokuja kumbainikia kwamba mzee ashakufa na hajaslimu, manake amekufa kwenye ushirikina, huyu ni adui wa Allah, akaacha kumwombea maghfira. Kwa hiyo kweli Ibrahimu alifanya hivyo, lakini baada ya kubaini kwamba mzee amekufa na amekufa nje ya tauhidi, huo mswada ukasimama. Kwa hiyo hakuna hoja kwenye istighfari ya Ibrahim aliyokuwa anamwombea nani? Anamwombea baba yake. Na ndio maana Allah anasema tuna vitu vingi vya kumuiga Ibrahim. Qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim walladhina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna buraa'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillahi kafarna bikum wa bada bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahda illa qawla Ibrahima li abihi la astaghfiranna laka wa ma amliku laka min Allahi min shay. Illa qawla Ibrahima li abihi la astaghfiranna laka, huko tusimuige. Lakini kwengine inna buraa'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillahi kafarna bikum wa bada bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahda, tumuige. Kwa hiyo hakuna hoja kwamba Ibrahimu alimwombea maghfira baba yake. Hapana, haifai kumwombea maghfira yule ambaye si Muislam tutakapobaini hilo. Qala an-Nawawi rahimahullahu ta'ala fi al-Majmu', anasema al-Imam an-Nawawi kwenye kitabu chake al-Majmu' Sharh al-Muhadhab, as-salatu ala al-kafiri, kumswalia kafiri, wad-du'a lahu bil-maghfira, na kumwombea maghfira, Allah amsamehe, amweke mahala pema peponi. Maana ukishasema amweke mahala pema, hata kama hujasema peponi, mahala pema ni peponi tu. Hii dua umemwombea sie, yani yule ambaye unajua kabisa ni kafiri, alafu unasema rest in peace. Ayu peace ya sadiqi? Hal hunaka peace fi al-akhirah ghayra al-janna? Peace al-akhirah huwa al-janna, ndio peace ya akhirah. Kwa hiyo ni pepo, na kafiri haingii peponi kwa namna yoyote, sio kwa bahati mbaya wala kwa makusudi. Pepo kwa makafiri haramu, hamna pepo ya hivyo. Wao makazi yao ni motoni. Tuna shaka juu ya kwamba makafiri wao ni wa motoni? Hatuna shaka. Ukiwa na shaka juu ya hilo, nawe utakuwa kafiri. Sasa kama hatuna shaka, kwa nini tunawaambia rest in peace? Au huwa watu wanakusudia nini wakisema hivyo?
Rest in peace, pumzika kwa amani, kapumzike kwa amani, nenda kapumzike kwa amani. Hakuna amani huko. Yaani mtu kamkasirisha Allah hapa, kamkufuru Allah, kamshirikisha Allah, hajatubia akafa juu ya ushirikina wake, juu ya ukafiri wake, alafu unamwombea peace. Haramu alaik. Na kumwombea maghfira ni tofauti na kusema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ni katika kila msiba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un haina maana ya dua, ni kuonyesha tu kwamba sisi ni wa Allah na kwake Allah tutarudi. Aliyekuwa Muislamu atarudi kwa Allah, asiyekuwa Muislamu atarudi kwa Allah. Kwa hiyo Al-Imam An-Nawawi alayhi rahmatullahi ta'ala anatuambia as-salatu ala al-kafiri, kumswalia kafiri. Kumswalia huwa sidhani kama Waislamu huwa wanamswalia asiyekuwa Muislamu. Wadua lahu bil maghfira, na kumwombea maghfira, wapo wanawaombea maghfira. Haya ni haram binassi al-Qur'ani wal ijma', kwa dalili zilizo wazi ndani ya Qur'an na kwa ijma' ya wanachuoni wameafikiana juu ya uharamu wa kumswalia na kumwombea maghfira kafiri. Qultu, anasema Sheikh Al-Albani, nasema hivi, wa min dhalika, na kupitia haya yote, ta'lamu khata'a ba'dhi almuslimin al-yawm, itakubainikia na utajua makosa ya baadhi ya Waislamu wa zama hizi, min at-tarahumi wa taraddi ala ba'd al-kuffar, ambapo wanawaombea rahma na radhi za Allah baadhi ya makafiri. Qala wa yakthuru dhalika min ba'di ashabi al-jara'id wal majallat, na hii inakithiri sana kwa waandishi wa magazeti na majarida. Anamtaja fulani, kuna ile watu wanasema marehemu. Marehemu eh? Kafiri haitwi marehemu jamani, sawa sawa, kwa sababu marehemu maana yake nini? Eh? Marhum maana yake almarhum. Almarhum ni mtu aliyerehemewa, amepata rahma za Allah azza wa jalla. Sasa huyu ana rahma gani na amekufa kwenye ukafiri? Wa rahmati wasi'at kulla shay fasaaktubuha lilladhina ha? Eh? Aiwa. Huyu ashaondoka kwenye ukafiri, huyu hana tena rahma. Ijapokuwa hata Muislamu kuitwa almarhumu, wanachuoni wamefafanua kidogo. Wachilia mbali asiyekuwa Muislamu, huyu haingii kabisa. Walikuwa wana misamiati yao wanatumia hayati, sijui siku hizi wameacha hayati maskini. Nao marehemu. Sijui hayati ilikuwa wanamaanisha nini? Hayati eh? Sijui walikuwa wanamaanisha nini, watajua wenyewe walotunga hilo neno. Lakini sasa hivi wameona hayati hailipi, wamekuja kwenye marehemu. Jamani, hii marehemu tuacheni sisi wenye marehemu yetu. Nyie endeleeni na hiyo hiyo hayati. Lakini ashahid almarhum, hata yule aliyekufa akiwa ni Muislam, wanasema ahlul ilmi inawezekana kumuita marehemu ikafaa au isifae. Itafaa ikiwa ina maana ya ad-du'a. Almarhum, marehemu, bimaana as'alullah an yarhamahu, namuomba Allah amrahamu. Lakini ikiwa tunamuita almarhum kwa maana amesharehemewa, hatujui kwamba Allah amemrehemu. Sababu ili Allah awe amemrehemu maana yake ameshamwandikia pepo. Na sisi hatujafundishwa kumkatia shauri mtu kwamba huyu ni wa peponi isipokuwa kwa dalili. Hata sisi kwa sisi tunatarajiana kuwa tutakuwa ni wakazi wa peponi, lakini kukata shauri bwana kafa Imam Shafi, Imam Shafi peponi tu, haiko hivyo. Kweli ni Muislamu sawa sawa, amekufa katika tauhid, narju lahu aljanna, tunataraji Allah atamuingiza peponi. Hatusemi kwamba Imam Shafi peponi, lazima pawe na dalili, kwa sababu anemjua zaidi Imam Shafi nani? Ni Allah. Imam Shafi huyu hapa huyu, so Imam Shafi yule wa zama zile, hata huyo pia ni hivyo hivyo. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alimkemea Bi Aisha ilipopitishwa jeneza la kijana mdogo katika vijana wa Kiansar, akasema tuba lahu usfurun min asafiri aljanna. Faqala alayhi salatu wassalam aw ghayra dhalika ya Aisha, inna Allaha khalaqa aljanna wa khalaqa laha ahlaha wa hum fi aslabi abaihim wa khalaqa an-nara wa khalaqa laha ahlaha Wa hum fi aslabi abaihim. Wengesema jingine, umejuaje kwamba huyu ni wa peponi? Kwa sisi kwa sisi tunatarajiana pepo. Huwezi kumwainisha mmoja katika Waislamu kwamba huyu ni peponi isipokuwa panapokuwa na dalili. Lakini kwa ujumla almuslimuna fil janna insha Allah. Lakini fulani fil janna lazima pawe na dalili tofauti na hivyo, narju lahu aljanna. Kwa hiyo almarhum ikiwa na maana ya addua hewallah, lakini ikiwa na maana kwamba amesharehemewa huyu fulani, hapo itakuwa haifai kutumia neno marehemu. Na tunataraji tunatumia marehemu kwa maana ya addua, yani Allah yarhamu. Na ikiwa maana yake ni addua ili tupate kibali cha kutumia kwa maana hiyo, haitofaa kulitumia kwa yule ambaye si Muislamu. Ikiwa marehemu maana yake Allahu yarhamuhu, haitofaa kulitumia neno hili kwa ile asiyekuwa Muislamu, kwa sababu umemwombea rahma na hili limekatazwa. Sawia na kiapo cha haki ya Mungu. Haki ya Mungu tunapa ile na mtume tulishafikiana kwamba haimo. Haki ya Mungu na mtume hii hatujui ilitoka wapi. Mlikuwa mnamaanisha nini mzee zama hizo? Yaani kama nimedanganya nikate shingo, aramba na mchanga. Haki ya Mungu na mtume kibla Maka. Sasa tutoe hii tunatoa kwanza kuramba mchanga tunafuta, kibla Maka tunafuta, mtume pia tunamuondoa, inabaki hiyo haki ya Mungu. Tunajadili sasa haki ya Mungu. Je, kiapo hiki ni sahihi ama sio sahihi? Ijapokuwa Waswahili pia wamepunguza haki ya Mungu siku hizi, wanatumia tu wallahi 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 na wallahi. Ni kiapo ambacho kimethibiti, hakuna shaka ndani yake. Alwawu lilqasam wa lafdhu aljalala almuqsam bih. Sasa haki ya Mungu maana yake nini? Nyinyi mnawapa haki ya Mungu, ni haki gani hiyo? Atadri ma haqqu Allahi ala alibadi, haki ya Allah kwa waja wake, an ya'buduhu wala yushriku bihi shay'a, si ndio haki ya Mungu hiyo? Haki ya Mungu ni ibada barabara, na ibada ni kiumbe, sababu ibada ni vitendo vya mja au maneno ya mja, na hivi vyote vimeumbwa. Wallahu khalaqakum wama ta'malun. Kwa hiyo ikiwa haki ya Mungu ni hiyo, maana yake umeapa kwa kiumbe, wa hadha haram. Sasa lazima tutafute tafsiri nyingine ya haki ya Mungu. Ni haki gani? Haki yake ya kutukuzwa, ya kusifiwa, ya kupewa majina yake anayostahiki. Ikiwa ni haki hiyo, itakuwa umeapa kwa sifa za Allah Azza wa Jalla, na kiapo hicho kitakuwa halali. Lakini aula zaidi tutoke kwenye haki ya Mungu tuje tu kwenye wallahi wabillahi watallahi, katika viapo ambavyo vimethibiti. Qala wa yakthuru dhalika min ba'dhi ashabi aljaraid wal majallat, na hii na kithiri kuwaombea maghfira rahma wasiokuwa Waislamu kwa wale waandishi wa magazeti na majarida. Walaqad sami'tu ahada ru'asai al-arab al-ma'rufin bitadayyun yatarahamu ala Santalin ash-shuyu'i, na anasema nimemsikia mmoja katika viongozi wa Kiarabu maarufu kwamba huyu mtu ana dini, anamwombea rahma. Kuna bwana anaitwa Santalini, sijui Satalini, sijui nani huyo, ashuyu'i mkomunisti, alladhi huwa madhhabu min ashaddi walati al-a'da'i ala ad-din, ambaye yeye na madhehebu yake ni maadui wa dini. Ala kulli hal, kamwambia mtu ambaye si Muislamu. Qala wadhalika fi kalimatin alqaha ar-ra'is al-mushar ilayhi bi munasabati au bi munasabati wafati al-madhkur udhi'at birradio. Na haya niliyasikia kwenye neno la huyo rais ambaye nimemtaja hapa alipopewa nafasi ya kuzungumza kwenye kifo cha huyo bwana, na hayo mazungumzo yake yalirushwa kwenye redio. Wala ajaba min hadha, na wala hili halitushangazi sana hata kama halifai. Faqad yakhfa alayhi mithlu hadha alhukm, inawezekana huyu kwa mambo yake ya kiserikali, inawezekana hili halijui, anaona kawaida tu, ndo protocol. Walakin alajaba min ba'd ad-du'at alislamiyin an yaqa fi mithli dhalika, Lakini ajabu zaidi kama hili litafanywa na Waislamu ambao ni walinganizi wa kulingania watu katika Uislamu. Haithu qala fi risalatin lahu, kuna mmoja katika hao maduat alisema katika ujumbe wake, rahimallahu Bernard Shaw. Nani huyo Bernard Shaw? Allah mrahamu Bernard. Hilo jina lenyewe tu sio la kuombewa rahma, hata kama hatujui ni Bernard gani huyo. Bernard ndo Bernard huyo. Kwa hiyo Bernard aliombewa maghfira, aliombewa rahma, wa huwa laysa ahlun lirrahmati wal maghfira. قال وأخبرني بعض الثقات عن أحد المشايخ أنه كان يصلي على من مات من الفرقة الإسماعيلية الباطنية مع اعتقاده أنهم غير مسلمين. Na shekhe anasema nilielezwa na mmoja katika mashekhe naoamini, anansimulia kwamba kuna shekhe mmoja alikuwa anawaswalia wale wanaofariki katika Ismailia. Si mnawajua Ismailia? Tunawaita hivyo hivyo Ismailia. Ni katika aina fulani ya makundi ya Kishia hawa. Maitikadi annahum ghairu muslimin, pamoja na kuitakidi kwamba hao si Waislamu na si Waislamu, lakini alikuwa anawaswalia. Liannahum la yarawna as-salata wala al-hajja wa ya'buduna al-bashara. Kwa nini sio Waislamu? Kwa sababu hawa mambo ya sala kwao hamna, wala hija hamna, na wanamwabudu mwanadamu. Wa dhalika kana yusalli alaihim nifaqan wa mudahanatan lahum, pamoja na hivyo alikuwa anawaswalia kwa unafiki na ile kuwapaka mafuta kwa mgongo wa chupa, sijui ilikuwa kwa maslahi gani. Fa ila Allahi almushtaka wa huwa almusta'an. Tunamwomba Allah atupe nguvu tuweze kuisimamia haki. Qala watajibu aljamaa, masala ya 61, baada ya kuwa tumebainikiwa juu ya uharamu wa kumwombea maghfira, dua yule ambaye si Muislamu. Masala 61 ambayo tunahitimisha nayo majlisi ya leo. Qala watajibu aljamaatu fi salati aljanaza kama yajibu fi salawati almaktuba bidalilain, ni wajib watu kuswali jamaa kwenye swala ya maiti kama ilivyokuwa wajib kuswali jamaa kwenye swala za faradhi. Panapokuwa na idadi ambayo inatosha jamaa, watu wanatakiwa waswali jamaa, na idadi ndogo ya salatul jamaa shakhsan, watu wawili, hiyo tayari ni jamaa. Al-awwal, dalili ya kwanza juu ya wajibu wa kuswali jamaa sala ya maiti, mudawamatu nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam alaiha, ni bwana mtume kudumu katika hali hiyo. Yani swala za maiti yeye alikuwa anaswali jamaa akiwa imamu. Al-akhar, dalili nyingine, qauluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni maneno ya mtume aliposema sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Swala za faradhi, swala za jeneza na swala nyingine pia, khusufu, kusufu na vitu vingine. Qala akhrajahu al-Bukhari. Qala rahimahullah, anasema shekhe, wala yu'akkiru ala ma dhakarna salatu as-sahabati ala an-nabiy furada lam yaummahum ahadun, wala haitoharibu haya tuliyoyataja, swala ya masahaba walipomswalia mtume mmoja mmoja, wao walimswalia mtume mmoja mmoja. Hii haiharibu tulichokieleza kwamba swala ya jeneza inaswaliwa jamaa. Limadha qala? Liannaha qadiyatun khassa, hii ni special case, ni kesi maalum hii. La yutra wajhuha, haijulikani ilikuwaje kuwaje, yani watu hawakujua nani awaongoze wenzake katika kumswalia mtume, kwa hiyo kila mtu akapiga kivyake. Fala yajuzu min ajliha an natruka ma wadhaba alayhi sallallahu alayhi wasallam tilata hayatihi almubaraka. Kwa kadhia hii haitoshi kuwa hoja kuacha kile ambacho bwana mtume alikuwa anakifanya katika maisha yake yote, la siyama, lakini pia hususan tukizingatia walqadiyatu almadhkura lam tarid biisnadin sahihin taqumu bihi alhujja, na hili la masahaba kumswalia mtume mmoja mmoja halijapokelewa pia katika sanadi sahihi ambayo ina mashiko madhubuti. Wa in kanat ruwiyat min turuqin yuqawi ba'daha ba'dan, pamoja na kuwa imekuja riwaya mbalimbali ambazo zinapeana nguvu kwa pamoja.
Qala fa in amkana aljam'u bainaha wa baina ma dhakarna min hadihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi at-tajmi' fi al-janazati fabiha. Ikiwa itawezekana kuzikusanya hizi dalili ya masahaba kumswalia mtume wakiwa mmoja mmoja na mtume kuwaswalia maiti wakati wa uhai wake kwa jamaa, ikiwa itawezekana kuzikusanya hizi dalili vyema, wa illa fahadiyuhu huwa almuqaddam li'annahu athbatu wa ahda. Tofauti na hivyo, mwongozo wake alichokuwa anakifanya katika uhai wake na alichokielekeza ndicho kinatangulizwa. Hapa chini ametaja kidogo maneno ya baadhi ya wanachuoni wakizungumzia hiyo hadithi inayoelezea kwamba masahaba walimswalia mtume wakiwa mmoja mmoja, lakini mwisho akataja maneno ya Ibn Dihya, anasema as-sahihu, kilicho sahihi, anna almuslimina sallu alayhi afrada la yaummuhum ahad, Waislamu walimswalia mtume kila mtu kivyake, hawakuwa na imamu. Wabihi jazama ash-Shafi'i, na hii ndiyo kauli aliyoichukua Imamu Shafi'i. Qala, akasema wadhalika, na hili limetokea li'idhami rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam bi abi huwa wa ummi wa tanafusihim fi an la yatawalla al-imamata fi salati alayhi wahidun, ni kwa heshima ya mtume, lakini vile vile kushindana kwao kwamba nani atachukua nafasi hii ya uimamu kwa lipi, alafu nani atatuswalisha swala ya kumswalia mtume na kwa nini awe yeye? Kwa ili pasitokee sintofahamu, basi kila mtu amswalie kivyake. Qala, turudi kwenye matni. Fa in sallu alaiha furada saqata alfardu, ikiwa watu wataswalia maiti mmoja mmoja, yani kila mtu kivyake. Inawezekana pameingizwa jeneza msikitini, watu kweli wakapanga safu, lakini kila mtu anakwenda kivyake, sawa sawa. Qala saqata alfardu, ule ufaradhi wa kumswalia maiti utakuwa tayari umeshatekelezwa. Wa athimu bitarki aljamaa, lakini watapata madhambi kwa kuacha kuswali jamaa. Wallahu a'lam. Qala an-Nawawi fi al-Majmu'i, tukhitimishe na maneno ya al-Imamu an-Nawawi, anasema kwenye al-Majmu' Sharh al-Muhadhab lishirazi, tajuzu salatu al-jama'ati furada bila khilaf, inafaa swala ya maiti mmoja mmoja bila ikhtilafu ya wanachuoni, swala ni sahihi. Wasunna, lakini sunna an tusalla jama'atan lil ahadith al mashhura fi as-sahih fi dhalika ma'a ijma'i al muslimin, lakini sunna ni swala ya maiti watu waswali jamaa kama ilivyopokelewa kwenye hadithi sahihi, na kama tunavyojua kwamba Waislamu wameafikiana, wasomi wameafikiana juu ya hilo. Sasa tumeanza kuidurusu swala ya jeneza yenyewe, tumeanzia kwenye jamaa, mengine yatafuatia jinsi inavyoswaliwa na dua zinavoombwa wa hakadha. Haya yaliyotangulia ilikuwa kama vile ni utangulizi, nani anaswaliwa nani haswaliwi. Sasa tumeanza kuisoma swala yenyewe inakuwaje kuwaje kuanzia kipengele hiki cha jamaa. Lakini hiyo jamaa pia watu wanajipangaje, safu ngapi zinatakiwa? Hayo tutaendelea nayo insha Allahu taala kwenye majlisi zinazofuata. Leo tukomee kwenye masala ya 61, majlisi ijayo tutaanzia masala ya 62. Hadha wallahu taala a'lamu wa ala wahkam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka, wa jazakumullahu khaira.